Hivi punde Habari Kiganjani tumepata taarifa hii mpya na mbaya sana kumuhusu Hassani Majura, mkazi wa kata ya Bweri, mtaa wa Bukoba, wilaya ya Musoma mjini, mkoa wa Mara, ambaye pia ni kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, aliyepata ajali mbaya sana na kuvunjika vunjika baadhi ya viungo vya mwili wake na baadaye kukimbizwa hospitali ambapo madaktari walifanikiwa kuokoa maisha yake. Hakika ilikuwa ni maumivu makali sana, lakini pia jambo la kustaajabu, maana kwa hali aliyokuwa nayo baada ya kupata ajali isingekuwa kwa uwezo wa Mungu, basi asingekuwepo duniani. Huyu hapa mwenyewe Bwana Hassani Majura yuko hai, anasimulia tukio hilo la maajabu lililotokea kwenye maisha yake. Hebu msikilize hapa mpaka mwisho akizungumza, lakini pia unaweza kumpatia sapoti kupitia namba yake ya simu ambayo ni 0713 60 22 44, 0713602244, maana ana operesheni mbili mbele, moja ya kuondoa vyuma mwilini na ya pili ndiyo hiyo ya total knee replacement Muhimbili, ambayo ndiyo inahitaji pesa ndefu zaidi ya milioni 15. Mpatie sapoti, unaweza ukampa sapoti japo kwa uchache. Msikilize hapa akisimulia.
Kwa majina naitwa Hassani Ramadhani Majura, ni mkazi wa kata ya Bweri, mtaa wa Bukoba. Mimi katika nyuma nimekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo tawi la Bukoba, lakini pia nimekuwa mjumbe wa kamati ya ujenzi wa ofisi ya Chadema wilaya ya Musoma mjini. Tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2023 katika eneo la Songe nilipata ajali mbaya sana ya pikipiki ambapo niligongwa na bodaboda. Maeneo niliyopatia ajali ni jirani tu hapa. Kwa tangu nilipopata ile ajali ambayo ilikuwa ni ya muda mfupi, lakini ilipelekea kubadilisha maisha yangu yote mpaka leo hivi tunavyozungumza. Baada ya kupata ajali niliokolewa na wasamaria wema na nikakimbizwa hospitali ya Musoma Manispaa. Baada ya kufikishwa hospitali palionekana hapana uwezekano wa mimi kupata matibabu hapa, nikawa nimeandikiwa rufaa ya kwenda Bugando. Baada ya kufika Bugando nilipata mvunjiko wa upande huu mmoja wa upande wangu wa kushoto, ambapo kuanzia chini kwenye henka, goti, paja na nyonga pamoja na mkono wa kushoto vyote vilikuwa vimevunjika kwa upande huo. Lakini nikiwa hospitali Bugando ilinilazimu kufanyiwa operation tatu, ambapo nilikaa zaidi ya wiki tatu kitanda hospitali Bugando hospitali. Baada ya operation nilirejea nyumbani kwangu Musoma, nikawa naendelea kuuguzwa huku nikiendelea kuwa chini ya uangalizi wa familia, na nikawa natakiwa kuendelea kuripoti hospitali Bugando kwa maana ya kuhudhuria kliniki kila mwezi. Lakini kabla ya kuhudhuria kliniki nilibaini changamoto ambayo ilikuwa katika mguu, ambapo kuna makosa yalifanyika katika ile operation. Kwa hiyo nikajaribu kuwasiliana na daktari alinifanyia operation, lakini kwa bahati mbaya response yake haikuwa nzuri, na hata tuliporejea hospitali hatukufanikiwa kuonana naye, kwa tukawa tumerejea bila kupata usaidizi. Baada ya wakati tunatoka hospitali mara ya kwanza ndio tulibaini kuwa na hata mguu wa pili pia ulikuwa umevunjika katika goti. Kwa hiyo ikanilazimu huu mguu wa pili nipate matibabu hapa katika hospitali ya mkoa wa Mara ambayo ni hospitali ya Mwalimu Nyerere maarufu hospitali ya Kwangwa. Baada ya kupata matibabu hapa nikaendelea kuwa kitandani. Sasa nikawa siwezi kufanya jambo lolote, hamna mazoezi wala nini. Kwa hiyo baada ya miezi 6 baadaye ile operation sasa ndio ikareact. Changamoto ikajitokeza kubwa kwenye ile operation ambayo ilifanywa kimakosa Bugando. Kwa ikanilazimu nikarejea tena hapa hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mara Kwangwa. Pale madaktari wakajaribu kunipa matibabu lakini haikusaidia. Ndio wakabaini kwamba chuma niliyowekewa ndani ilikuwa ni ndogo, ambapo ilitakiwa niwekewe chuma kikubwa lakini ikawa kimewekwa kidogo. Kwa hiyo ilikuwa kimenipa zile changamoto ambazo baadaye madaktari hapo walipojaribu, kwa sababu mguu ulikuwa hujikunji, walipojaribu kufanya jitihada ya kusaidia ili mguu uweze kujikunja ukawa umevunjika kwa mara ya pili. Kwa hiyo ikapelekea changamoto kuzidi, na baadaye nikaishi katika mazingira magumu, sababu nilimaliza karibia mwezi mzima ama miezi miwili nilikuwa sipati usingizi na maumivu hayakuwahi kukata.
Kwa nikalazwa tena kwa dharura katika hospitali ya Kwangwa, huku nikiwa napata matibabu, dawa za maumivu pamoja na dawa za usingizi kwa zaidi ya wiki 3, lakini bado haikusaidia. Ndipo daktari akanirifaa na kunipeleka hospitali ya Kamanga Mwanza, ambapo nilipofika kule nikaenda kufanyiwa operation nyingine ya 4, ambapo nilipofanyia operation nikawekewa chuma ile ya nje, lakini katika ile operation walipofanya walibaini ndani mguu ulikuwa ushaanza kuoza kipande cha sehemu ya mfupa. Kwa hivyo nilipofanyia ile operation nikaruhusiwa kurudi nyumbani, lakini nikatakiwa nikae miezi 3 tena kitandani, ambapo baada ya kwa muda wote, yani kwa ujumla tangu nilipopata ajali nikawa nimemaliza muda wa mwaka mzima na sehemu nikawa nimelala tu kitandani, sigeuki kushoto wala kulia, niko chali tu. Kwa baada ya ile operation nikarejea tena, nikawa nakwenda kliniki kila mwezi, wakawa wanatazamia baada ya miezi 3 mbele, ndipo daktari akaona akasema sasa hapo naweza kufanyiwa operation nyingine, ambapo kwa kipindi hicho sasa tayari operation ya mwanzo na hii ya pili ikawa inakamilisha muda wa mwaka mzima tangu imefanyika. Kwa pale nikafanyiwa operation nyingine ambayo ilikuwa ni operation ya 5. Hapo sasa ndio nikafanyiwa operation, nikawekewa vyuma ambavyo ni kikubwa ambacho kilikwenda kufiti kwenye mguu, lakini kwa sababu ya ile changamoto ile sehemu ambako kipande cha mfupa kwa kimeoza, kwa hiyo lazimu wakate sehemu ya mfupa kwenye eneo la kiuno na wakaingiza katika paja ili kufanya replacement, na walifanya kama ni upandikizaji. Kwa baada ya ile operation ndio miezi 3 mbele sasa angalau nikaanza kuwa na ahueni, nikaanza tena kuwa kama binadamu wengine, maumivu yakapelea yakapungua, nikaanza kupata usingizi. Angalau hivi tunavyozungumza leo ni kama mwaka mmoja na miezi 4 tangu nimefanyia operation, lakini sasa hivi angalau nimeshaanza kufanya mazoezi, natembea. Mwanzo nilianza kwa fimbo mbili, lakini sasa hivi ndio kama hivi unavyoona natembea kwa kutumia fimbo moja. Kwa hiyo ndio hayo niliyoyapitia, namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kipindi chote hicho nilikuwa nikiwa tu nimelala nyumbani, na kwa shughuli zangu mimi ni fundi wa kuchomelea na workshop yangu hapo Sido. Lakini ndio kama hivyo unavyojua tayari ukishalala kwa muda wa mwaka mzima, na nina familia inayonitegemea na watoto 8 na kadha. Kwa hiyo mambo yangu kwa ujumla katika uchumi na mambo mengine kiufupi kwa kweli yameyumba pakubwa mno. Kwa hivyo nitaka ifahamike hivyo. Lakini eneo nilipopatia ajali ni maeneo ya hapa Songe, ni jirani tu na hapa, na siku ya ajali naweza nikaelezea ilivyokuwa. Eneo hili, ile bodaboda unamuona, ndilo eneo nililopatia ajali. Siku ya kupata ajali mimi nilikuwa nimeongozana na gari ndogo aina ya Noah. Gari ya Noah ilikuwa imenitangulia mbele na mimi nilikuwa niko nyuma ya hiyo Noah, wote tukielekea mjini. Kwa mbele kidogo walikopaki bodaboda kule, walikopaki bodaboda, alitokea bodaboda mmoja maeneo hayo akaingia ghafla barabarani. Kwa alipoingia, alipoikwepa ile gari aina ya Noah, ndipo alipokuja kunigonga mimi nilikuwa upande wa nyuma ya hiyo Noah. Kwa aliponigonga ile ajali ndio ikapelekea nilivunjika kuanzia kwenye henka paliachana, nikavunjika kwenye goti, paja, nyonga pamoja na mkono wangu wa kushoto. Lakini baadaye baada ya kuwa natoka hospitali ndio nikabaini kuwa na mguu pia ulivunjika upande wa kulia kwenye goti. Kwa hiyo ajali ndivyo ilivyokuwa, na eneo nililopatia ajali ndio hili la hapa maeneo ya Songe hapa, maeneo ya karibia na njia ya kuingia shule ya sekondari ya Songe.